Sababu kuna lengo na kusudi kwa nini hilo jambo limefanyika. Kuna watu wengine wamepoteza kazi, wanalia kuwa nimepoteza kazi. Mungu anakufungulia kazi, Mungu atakufungulia njia, utapata kazi ambayo ni njema kuliko kazi ulikuwa unafanya. Kuna lengo na kusudi ambayo kitu ikifanyika kuna sababu na lengo na kusudi. Sasa wewe usilie na usinung'unike, sababu wale wanung'unikao Mungu hawasaidii, bali Mungu anawaharibu. Sasa wewe usinung'unike, enda kwa Mungu, piga magoti na mwambie Mungu, nimeshukuru. Najua kuna njia ambayo unafungua, najua kuna milango ambayo unafungua, na mimi sitaishi nikisumbukana. Nitaishi nikiwa mtoto wako, na nitaishi nikikula, na nitaishi nikiishi vizuri, sababu unaenda kunipea kazi nzuri ambayo ni njema kuliko yenye nilikuwa nafanya. Sababu watu wengi kitu ikifanyika katika maisha yao wanalia, wanakuwa wakunung'unika. Biblia inatuambia kwamba mlango moja ikifungwa, ziko milango saba zinafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara mingi sisi tunaangalia mlango ambayo imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia mlango imefungwa, hauangalii mlango ambayo imefunguliwa. Milango, hata si mlango, ni milango inafunguliwa. Ni sisi tunaangalia mlango ya nyuma. No, ukiangalia mlango ya nyuma utaona mlango ya mbele. Hautaona mlango ya mbele sababu unaona mlango ya nyuma. Kama kuna kitu imefanyika kwa maisha yako, kuna kitu umepoteza kwa maisha yako, usiangalie kile kitu, angalia mbele. Kuna kitu ambacho unaenda kupata mbele ambayo ni chema zaidi kuliko kitu ambacho unaangalia nyuma ambacho umepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa furahini katika Bwana, na nasema na nikirudia kuwa furahini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa kwa hii kanisa wengi sana, na walikuja hapo wengi walikuwa wanalia hawana kazi, wanasema hawana kazi, mchungaji tuombee tupate kazi. Na tuliomba hiyo maombi, tuliomba sana, tuliomba, tuliomba, tukaomba, tukaomba. Hili kanisa si kanisa lingine, naongelea hili kanisa. Hawakuwa na kazi, tuliomba sana, na hawa wale wapendwa wakapata kazi. Wale mwenye mmekuja juzi, mnafikiria tulikuwa na watu wengi sana hapa. Kuna wasichana wawili walienda Mombasa, walipata kazi, wakaenda Mombasa. Kuna msichana mmoja alienda Migori, alipata kazi, akaenda Migori. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kwa hii kanisa, bado ananipigia simu, alisema launching atakuja. Na hao pia walisema wakipata nafasi watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu aliwafungulia njia wakapata kazi. Kuna wasichana wawili walienda Nairobi, walipata kazi wakaenda Nairobi. Mungu aliwafungulia njia wakapata kazi wakaenda. Kupitia kwa maombi yenye tulikuwa tunafanya hapa, tulikuwa tunapiga magoti hapa tukiomba Mungu apate kazi, Mungu apate kazi. Ndugu yangu Peter, mimi nikimpata Bungoma hii, yeye hakuwa na kazi. Alikuwa kama amepata kazi ni kuendesha tuktuk ya mkono. Baadaye tukifanya maombi, nakumbuka kama hii kanisa wameiba vitu. Peter alikuwanga mtu wa kwanza kukuja kwa hii kanisa saa 12 asubuhi anakuja kuomba. Saa 12:20 si kawaida yake, nikaona ananipigia simu. Saa 12 asubuhi. Hajawahi nipigia simu hiyo saa. Lakini akanipigia simu akaniambia, mchungaji, mimi nimeogopa kuingia kwa kanisa sababu nimefika hapo nikaona mlango iko wazi. Nikamwambia ingia uangalie ni nini. Wakati aliingia akapata mitambo zetu hapa zimeibwa zote. Na alikuwa anakuja maombi asubuhi. Lakini Mungu akamfungulia njia. Wakati alimfungulia njia akaanza kuendesha gari akaenda Eldoret, akapata gari, yeye ni dereva, akapata gari hapa akaenda Eldoret. Sasa saa hii si kuenda Eldoret, sasa ni kutoka Eldoret na kwenda Suam. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu anatenda? Kama watu wamekuwa hapa na wameenda sababu ya kazi, si hiyo ni sawa? Na Mungu si ameleta watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walienda, mimi niliendelea kufurahi, kunasema Mungu walikuja kama hawana, lakini sababu ya maombi wamepata. Sawa sawa, Mungu utaleta watu ambao watakuendelea kukusifu. Bwana Yesu asifiwe. Wataendelea kukusifu wewe. Sasa kuna ushuhuda. Kuna ushuhuda. Hii kanisa ukiona hivi kuna watu wakikuja wamekuwa hapo wakienda wakirudi wakienda wakirudi, ukiona wakikuja tutafika huko. Watu ni wengi sana. Lakini sababu Mungu, nimefika mahali nasema sasa nitabadilisha njia ya maombi.
Tuseme wapate tu kazi Bungoma, wasiende mbali,
Yes.
wapate tu kazi karibu karibu hapa, si ndio? Ndio tuendelee kuwa nao, si ndio? Wakati kwa tunaomba, sababu Mungu anasema kile unaomba ndio utapewa, si ndio? Tuliomba wapate kazi, lakini huku kuomba wapate kazi wapi? Sasa wakapata kazi. Kuna msichana anaitwa Linda, juzi amenipigia kwa imo, ananiambia yako foreign country. Ananiambia mimi pastor niko foreign country. Jana usiku alinipigia simu kwa imo, tukaongea kwa video call. Alikuwa msichana hapo, yeye ndio alikuwa tumesema yeye ataongoza kwaya. Ni msichana mzuri, alikuwa anaimba vizuri sana. Yeye yuko foreign country. Hakuniambia country gani. Wakati tulikuwa tunaongea net ikakuwa ikasumbua, alafu sikuwa na bundles vizuri, akaenda. Sasa sijui hakuniambia, aliniambia tu mimi niko ng'ambo, lakini sijui ng'ambo ya wapi. Nafikiri akinipigia siku nyingine nitajua ng'ambo ya wapi. Yeye pia amepata kazi wapi? Ng'ambo sasa, hayuko Kenya. Bwana Yesu asifiwe. So furahini kila wakati. Na anasema furahini kila wakati. Kama kuna mtu ako karibu na kitabu ya Wafilipi 4:4, atusomee. Wafilipi 4:4.
Maandiko yanasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Furahini katika Bwana siku zote. Na tena Biblia inarudia ikisema nini? Furahini. Wala ikuwe jambo mbaya, ikuwe jambo nzuri, furahini. Sababu Biblia inatuambia kuwa ukinung'unika wewe hutasaidika. Hata kama kuna kitu imefanyika katika maisha yako, ukinung'unika Mungu hatakusaidia, bali Mungu atakuacha vile uko ama atakuharibu. Lakini enda kwa makoti na useme, Mungu wewe ndio ulijua siku ya leo itakuwa hivi. Sababu Biblia inatuambia kwamba wewe ndio uzaliwe, ndio utengenezwe kwa tumbo la mama yako. Mungu alikuwa anakujua na alikuwa ashapanga maisha yako vile itakuwa. Sasa zile vitu zote zinafanyika, alafu unajua saa zingine inakuwa ngumu kukubali, lakini hizi vitu zinafanyika. Mimi wiki mbili iliyopita kuna mama wa kuzaa mama yangu, mimi ni mjukuu wake. Wakati alikufa, huyo mama alifika mahali alikuwa mzigo hata kwetu, sababu hakuna kitu angefanya. Kama umemlalisha hivyo utampata akiwa hivyo, hawezi jipendua sababu ya uzee, miaka 94. Sasa nikauliza mama yangu, wakati tulienda kutoa mwili huko kwa mochari, naona mama yangu analia. Nikamuuliza mama, huyu mtu kweli miaka 94 unalia? Hata wewe utafika kweli? Huyu si ni kufurahi tu na kucelebrate maisha yenye ameishi ama namna gani? Mtu hiyo miaka. Alafu baadaye mama yangu akakuja akaniambia, unajua ni mzazi tu lazima nilie. Kuna ile uchungu ya uzazi. Nikasema kweli kuna uchungu ya uzazi, lakini huyo mtu ameaccomplish kila kitu. Nini tena amebakisha? Sasa amemaliza kila kitu. Baadaye mimi nikaambia mama yangu, mamangu, mimi hata sitaki nifike hiyo miaka basi. Kama naweza rudi nikuwe mtoto, nianze kuwa mzigo kwa watu, afadhali niende mapema. Sababu alirudi akakuwa mzigo kwa watu. Unajua ukiambiwa kila wiki nunua Pampers. Mimi kila wiki napigiwa simu nunua Pampers. Tuma 200 ya kununua Pampers. Wanafika mahali mpaka hata unaogopa kukupigia. Nikamwambia na hii wiki imepita huku niuliza, mamangu ananiambia tuliona kama tumekuchosha sana. Sasa mimi nikafika mahali nikaona mama ameanza kuogopa, mimi natuma tu anunue. Sasa mtu akifika mahali kama hapo akienda, sababu si kila mtu ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu ataenda. Kuna mwenye atabaki kweli. Si kila mtu ataenda. Ikifika wakati ufanye nini? Unaenda. Lakini tunaomba kuwa mtu asiende kabla wakati wake haujafika, si ndio? Tunafaa ufike wakati ambao umeishi, umeaccomplish. Hata Abrahamu aliishi miaka mingi sana, lakini baadaye alifanya nini? Isaka ndio wakati alikuwa karibu aende, macho yake yalipofuka hakuwa anaona, na akasema sasa mimi macho imeenda, lakini nitafanya nini? Nataka kubariki watoto wangu. Alijua anataka kuenda na akasema nataka kubariki watoto wangu, na kweli alipeana baraka, hata kama hakupea baraka mtu mwenye alikuwa anatakana, lakini alipea.
Baraka yake alipeana. Mmoja akafeki lakini akapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu saa zingine huwa nasema hizi baraka lazima usitafute. Lazima usitafute. Ukikaa tu hivi lazima usitafute. Si tunakaa hivi unasema zinakuja. Huyo aliiba baraka ya ndugu yake nikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakupata. Huyu kukuja kumuuliza baba yake, hata hakuna yenye imebaki hata kidogo. Akasema nimebariki mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna baraka mahali hata wewe unafaa usichukue. Unazichukua. Usingoje. Usingoje upewe, hatunangoje upewe, hapana. Ukiona siko mahali, unaona kuna mama mzee hapo kwenu ama nani na anakosa chakula, wewe tafuta chakula kidogo pelekee. Akisema tu kijana wangu ubarikiwe. Hiyo peke yake hiyo baraka ushachukua. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna watoto wa mtu wanateseka mahali na unaona kuna chakula. Unajua hizi baraka si ati inahitaji vitu kubwa. Kuna watu tu unaona kweli huyu mtu anateseka na uko kwa nafasi ya kumsaidia. Na ukishamsaidia hivi na anene jambo, chukua, pokea, enda. Hiyo ni baraka umenyakua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wa watu wengine wamesoma ama kwa kazi mzuri ama kuna vitu wanafanya, lakini wazazi wao wanaumia mbali. Huko nyumbani wazazi wanaumia. Hawakumbuki mzazi. Wewe ukiwa hapo, kitu kidogo utafanya kwa huyo mtu, atanena baraka. Na akinena baraka si umechukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa furaheni kila wakati, na nasema mfanye nini? Mfurahi katika Bwana. Haijalishi ni nini unapitia, haijalishi ni mambo gani unapitia, lakini wewe fanya nini? Furahi. Usikuwe na huzuni ndani ya roho. Kitu kifanyike, usikuwe na huzuni ndani ya roho. Siku hizi mimi nimefanya kila kitu kawaida, sitaki pressure. Kwa nini? Biblia inasema furahini kila wakati. Nikifika hapa hakuna mshirika amekuja, mimi nachukua microphone naanza kuomba hapa. Mwenye atakuja tunaomba na yeye. Msipokuja nitakuwa nimeombea. Bwana Yesu asifiwe. Msipokuja nitakuwa nimeombea, sababu kuabudu Mungu ni roho yako na unajua ni nini unatafuta. Mimi nilisema wacha nifurahi na nifurahi katika Bwana. Wewe mwenye utakuja tufurahi na wewe ni sawa, na wewe mwenye utabaki nyumbani sababu ya sababu fulani yenye wewe unajua kama ni ya ukweli ama si ya ukweli, Mungu anakujua, shetani anajua, wewe mwenyewe unajua, Mungu anajua na shetani anajua. Unajua shetani naye ako na akili sana, ndio sababu alifukuzwa mbinguni. Yeye alikuwa anataka kucompete na Mungu. Mungu akifanya yeye pia anataka kutengeneza kitu kama hiyo, ndio akafanya enda hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema furahi na mfurahini kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni kama umefurahi, usihuzunike. Hata kama kitu imefanyika aje, usihuzunike. Mtu atafute Zaburi 16:11. Zaburi 16:11. Na mtu mwingine atutafutie Zaburi 67:4. Mwenye amefika Zaburi 16:11.
Maandiko yanasema, umenijulisha njia ya uzima, utanijaza na furaha mbele zako, pamoja na furaha za milele katika mkono wako wa kuume.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki andiko. Biblia inasema kuwa umenionyesha njia za uzima. Na hizi njia za uzima ni za milele. Njia za uzima ni gani? Njia za uzima ni njia ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio amekuonyesha. Na hii njia si njia tu yenye nafika pale na inaisha, ni njia ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya shetani inakuwa fupi na ni pana na si ya milele. Atakuonyesha vitu kidogo kidogo, vitu kidogo kidogo, alafu baadaye hiyo vitu zinapotea. Zikishapotea anajua amekuwin. Unajua shetani akitaka kukuwin anajua wewe unapenda kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapenda kitu gani? Kuna wakati nilikuwa nahubiria vijana, kuna kijana mmoja akasema, aki mimi nikitolewa macho naweza enda mbinguni, sababu hii macho inaniletea dhambi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Nikiona tu mimi kuisha.
Na ukweli inamaanisha hivyo.
Haleluya.
Ama sisi tunaharibu.
Nitoe, Biblia inasema toa. Kama ni macho inaleta shida, funga. Bwana Yesu asifiwe. Funga ama toa. Na mimi huwa naambia watu kuwa, washirika nawaambia kuwa kama unajua macho ndio inakuletea shida, inafanya unaingia kwa dhambi, tafuta kafuli kubwa sana, weka kwa masikio. Na tukianza new creation, kiumbe kipya, niliwafunza kuwa ujue nini unasikia na nini unaona. Nafikiri kuna watu walikuwa kwa hiyo ujumbe, kama mnakumbuka hiyo ujumbe niliwafunza nini unasikia na nini unaona. Sababu kitu chenye unaendelea kusikia na kitu chenye unaendelea kuona, kesho hii utabadilika kuwa kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawapea, kuna time niwapea mfano nikasema kuna wakati sisi kama tulikuwa bado vijana, kuna vipindi zilikuwa zinakuja kwa TV zinaitwa telenovela. Tulikuwa tunakaa tukingoja, wamama wanakaa wakingoja kipindi. Na kama haijafika wanaanza kuzungumza vile jana iliisha, vile juzi iliisha. Wanangoja kusikia. Kama unaweza ngoja hivyo Yesu, unaweza ngoja hivyo mwana wa Mungu, imagine penye Mungu anaweza kupeleka. Sasa vitu zenye unasikia na vitu zenye unaona. Kama wewe unawekanga Lucky Dube, kazi yako ni kuweka Lucky Dube hapo, ama nani Bob Marley ama nani, kesho utabadilika, utakuwa kama huyo watu. Kitu yenye unasikia na chenye unaona, chenye unaendelea kuona na chenye unaendelea kusikia, kesho hii utabadilika. Sababu umeona wasichana wetu wa Kenya ama watu wetu wa Kenya, sababu wameona hii ugaibuni, wanaona vile hao wanaiga, unaona wanavaa mavazi yenye hao wanavaa, lakini labda katika ulimwengu wetu wa Kiafrika haikubali. Lakini sababu huyu anaona na anasikia, akiona akisikia, kesho anabadilika, anaanza kuwa kama. So wewe kama ni Mkristo, chunga sana vitu yenye unaona na vitu yenye unasikia, sababu kesho utakuwa na. Ukiona maneno yenye wanakuongelesha haifai, toka hapo. Wewe toka hapo, usiendelee kusikia hiyo maneno. Na kama unaona vitu zenye unaona hazifai, usiendelee kuona. Wachana na hizo vitu. Kama kwa simu yako ama kwa laptop yako kuna vitu hazifai, unaendelea kusoma, unaendelea kuona, toka hapo. Sababu ukiendelea kusoma, ukiendelea kuona, zinaingia, zinaingia. Sasa kesho tena utaenda kutafuta hiyo page uone. Bwana Yesu asifiwe. Nikaonyesha kuwa laptop yangu mimi siko kwa hiyo site ya graphic. Lakini siku moja nilifungua tu hivi, nikaona a naked woman pa kwa screen. Hai. Na hii si graphic. Mimi niko kwa email, mbona hii inakuja? Wickedness of the devil. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, angalia vitu yenye unasikia. Ukiona mtu anakuambia kitu yenye haifai, tokana na hiyo kitu. Wachee hapo. Toka, enda. Kama unaona hii haifai, toka. Ndio endelee kuwa na furaha. Sababu vitu yenye itakuja ikupee furaha ni vitu zenye unaona na vitu zenye unasikia. Hizo vitu zinakupea furaha. Siku moja niliwafunza nikawaambia, unajua kwa nini Biblia ilizingatia sana watu ambao ni vipofu? Yesu wakati alikuwa anatembea dunia hii aliponya sana watu vipofu. Kwa nini Biblia ilizingatia sana? Hata viwete walikuwa, lakini vipofu ilizingatia sana. Kwa nini? Nikasema ukitaka kujua hii dunia ni mbaya sana, ni mbaya sana, funga macho, enda simama mbele ya nyumba yako, funga macho kwa masaa mawili. Funga tu macho, usione kitu kwa masaa mawili, ndio ujue hii dunia kumbe ni mbaya sana. Usikie tu makelele, usikie kelele ya vipi watu wana, yaani wewe unategemea watu wakuambie, unajua umesikia sauti imepita hapa, ni umbwa. Unasikia kitu imepita, hiyo ni upepo. Unajua mtu kipofu ukimwambia upepo anafikiri ni kitu ya kutembea, sababu hajaiona. Ukimwambia ni gari, anajaribu kuimagine gari inaweza kuwa inafanana aje, hajawahi ona. Siku moja funga macho yako, simama hapo kwa barabara, simama tu, hata usichukue 2 hours, chukua tu kama 30 minutes usimame hapo, ndio jua hii dunia iko very dangerous, ni ya kutisha. Gari ikipita boom, trailer ikipita boom, utapata heart attack.
Na unaweza interpret hii ni baiskeli, hii ni tuktuk, hii ni gari, hii ni trailer. Lakini mtu mwenye haoni na hajawahi ona tangu azaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema furahi na furahini kila siku. Kuna watu wengi wanasema, wananung'unika kwa roho zao, wanasema mimi sina kazi. Uko na bahati sana, wewe ni candidate wa kupata kazi, sababu unaona na unaweza tembea uende utafute kazi na uko na cheti. Bwana Yesu asifiwe. Uko na cheti cha kutafuta kazi. Kuna mtu hana miguu, hana mikono. Huyo mtu atasema nini? Atalia nini? Na Biblia pia iliambia wale, si ati ikuambia, si ati iliwaambia wewe peke yako, iliambia paka wale vipofu, vilema, wote. Biblia iliwaambia mfurahini kila wakati. Niambie wewe wenye uko na miguu mbili, uko na mikono mbili, macho yako inaona yote, hata una kasoro mahali, lakini unalia. Bwana Yesu asifiwe. Unalia ati sina hii, sina, yani unanung'unika. Niambie yule mtu ambaye hana macho, hana miguu, atasema nini? Aya, kuna mtu ameishi kwa ndoa miaka, ameishi kwa ndoa miaka, hajapata mtoto. Nakumbuka kuna mzee mmoja tukiwa huko Nairobi, kuna mzee mmoja alikuwa amekaa miaka na bibi yake miaka, mzee alikuwa miaka 77, mke wake alikuwa miaka 69. Niambie hao watu walikuwa wamengoja tunda la tumbo miaka ngapi? Lakini walipata mtoto kwa miaka ya 77. Ilikuwa mume ameambia mke wake waende ng'ambo. Alikuwa ameambia mke wake, tumetafuta tunda la ndoa muda mrefu na madada zako wako ng'ambo, mimi sitaki stress na wewe. Nataka kulipia fare na kila kitu, uende uishi ng'ambo kwa madada zako penye wako. Wakati wanapanga sasa, mke amekubali aende sababu ya stress, na watu walikuwa matajiri. Sababu ya stress ya ndoa, hawana mtoto. Mzee amefika miaka 77, mama amefika miaka 69 na hawana mtoto na wako na mali. Sasa ile mke amekubali sasa wacha niende. Sasa ile anaanza kuprocess, unajua kuprocess pia kutoka nje ya nchi si vitu rahisi, inachukua muda. Wakati anafanya hiyo processing, akiendelea kufanya mwezi mmoja, mwezi ya pili ndio anaenda mwezi wa tatu sasa ndiye aende, akaanza kusikia hasikii vizuri. Kwenda hospitali akaambiwa wewe si uko na mimba? Ati niko na mimba. Wakapima na wakarudia na wakarudia kweli, na wakakuja akazaa mtoto. Mtu huwezi jua Mungu ako na lengo gani, ako na kusudi gani katika maisha yako. Hana alingoja kwa muda mrefu sana. Hana mke wa Elikana alingoja tunda la tumbo kwa muda mrefu sana, na alikuwa anaomba Mungu, hakulalamika. Biblia inasema alikuwa anaomba Mungu, hakuwa analalamika, alikuwa anaomba Mungu. Mungu. Na tena Hana, napenda sana kupeana hiyo mfano sababu Hana alisema nipee mtoto na usipee mtoto tu Mungu, nipee mtoto wa kiume. Ndio Hana akapata mtoto. Tutasoma hiyo kitabu katika Samueli wa kwanza. Hana akapata mtoto wa kiume, ndio kitabu cha Samueli wa pili kikazaliwa. Huyo mtoto akaitwa Samueli. Ndio kitabu ya Samueli wa pili kikazaliwa. Huyo kitabu ya Samueli wa pili ni mtoto wa Hana ambaye aliitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema sisi wote tusilalamike wala kunung'unika. Tuishi katika tufurahi kila wakati, tuishi kama tumefurahi. Nilikuwa nimesema mtu atutafutie Zaburi 67:4. Zaburi 67:4. Mwenye amefika hapa tusomee ama nisome?
Nasema mataifa yote wafurahi na kuimba kwa shangwe, kwa kuwa unatawala watu kwa haki, kwa kuwa unatawala watu kwa haki na kuongoza mataifa ya dunia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wote, mataifa yote na ifurahi. Nyinyi muishi kwa furaha, sababu Mungu ambaye alituumba yeye anatawala mataifa yote na anatawala kwa haki. Sasa kila mtu anapata haki. Wewe penye uko unapata haki. Kila mtu penye yako anapata haki. Ukienda huko Amerika kila mtu anapata haki. Kwa nini wanasema anapata haki? Hii hewa ambayo unapumua hakuna kitu unalipia. Bwana Yesu asifiwe. Unalipia? Hakuna kitu unalipia. Hiyo ndio unapata haki. Hakuna, kuna wanasayansi Wamejaribu kutengeneza binadamu, lakini hakuna binadamu wametengeneza wa kupumua. Bwana Yesu asifiwe. Na binadamu wa damu hakuna. Wanasayansi wamejaribu njia zote, hakuna ambaye wametengeneza anaweza pumua na anaweza tembea. Wa kutembea anaweza tembea, wameweka watu wanatembea, lakini hakuna mwenye anaweza pumua na kuna mwenye anaweza kuwa na damu ikatembea kama binadamu. Sasa wewe uliumbwa kwa njia ambayo ya kibinafsi, kwa mfano wake Mungu, na Mungu anasema furahini, sababu Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome katika Samueli wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 20. Tuangalie huyu mama anaitwa Hana. Hana alilia sana apate mtoto na aliendelea kufurahi katika Bwana. Aliendelea kufurahi katika Bwana na baadaye akakuja akapata mtoto. Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza mstari wa kwanza na mstari wa 20. Mlango wa kwanza na mstari wa 20.
Biblia inasema, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akasema, kwa kuwa nimemwomba Bwana. Neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hana aliomba mtoto. Kuna watu wengi sana nyinyi kuna vitu vingi mumeomba. Kuna vitu mingi sana, vitu vingi mumeomba Mungu awapee. Lakini labda umengoja muda mrefu. Lakini kama unaomba kwa imani, naombea kila mtu ambaye ako mahali hapa, kuna kitu unaomba, na unaomba kwa imani, Mungu atakuja kupea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuja kupea. Hana aliomba sana muda mrefu. Watu ambao walikuwa karibu na yeye walikuwa wanamuita tasa. Lakini wakati aliomba, Mungu akamfungulia na akafika mahali akaanza kuomba. Unajua inafika mahali unaomba maombi ambayo kwa Kiingereza unaita specific prayers. Kitu yenye unataka Mungu akupee. Usiombe tu mtoto. Ndio sababu nimekuja nikasema kuwa tumeombea watu kwa hii kanisa kabisa wakapate kazi, na wengi wamepata kazi na wameenda mbali. Sasa tutaanza kuomba specific prayers. Tuombe wapate kazi na wapate Bungoma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wasiende mbali. Hana aliomba maombi ambaye ni ya kibinafsi, yenye yeye anataka kitu fulani, lakini sababu ya imani yake na hakuwa analalamika, Mungu akampea kitu ambacho alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampea kitu ambacho alikuwa anaomba. Akampea mtoto, na huyo mtoto ni wa kiume mwenye alikuwa anaomba, na akamuita Samueli. Nafikiri Samueli katika lugha yao inamaanisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nini? Sababu aliomba kwa Mungu. Sasa hiyo jina Samueli inamaanisha kuomba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu afanye nini? Akampea. Sasa kile kitu ambacho wewe unaomba kutoka kwa Mungu, naamini kuwa wewe pia ukiwa na imani, ndio huu mwaka uende uishe, ama huu mwezi, miezi, muda ambayo umebaki, ama siku ambazo zimebaki kwa huu mwezi, Mungu atakutendea katika jina la Yesu. Sababu unaomba kwa imani, kama Hana vile alikuwa anaomba, aliomba kwa imani na Mungu akampea. Na hakumpea mtoto tu, akampea mtoto wa kiume vile alikuwa anaomba. Ukiangalia katika kitabu ya Mwanzo, Mwanzo 21, 21 ama 22, 21, mlango 21 mstari wa pili, unaona Sara. Sara aliomba, aliamini Mungu kwa muda mrefu sana. Na wakati aliomba Mungu, Mungu akamwambia nitakupea mtoto, na akamwambia nitampea mtoto wakati huu. Na vile alisema nitakupea mtoto wakati huu, wakati ilitimia. Wakati ilitimia, Mungu akapea Sara mtoto. Katika Mwanzo 17, Mungu alitokea na akamwambia kuwa utapata mtoto. Lakini Mwanzo 21, tuache mstari wa kwanza tusome mstari wa pili. Utaona hapo Hana, Sara vile alipata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna
Sema Mwanzo 21 mstari wa 2. Sara akapata mimba, akamzalia Abrahamu mwana katika uzee wake, majira yale ya Mungu aliyowaahidi.
Bwana Yesu asifiwe. Sara alingoja muda mrefu sana. Ukisoma historia ya Sara, ilifika mahali mpaka kuna mtoto alizaliwa katikati, lakini hakuwa mtoto wa agano. Baadaye mtoto wa agano akakuja akazaliwa ambaye ni Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto anaitwa Ishmaeli alikuja akazaliwa hapo, lakini ukisoma Biblia inasema Mungu alibariki wote. Mungu alibariki wote. Sababu ilifika wakati Sara akaona mimi nimekuwa mzee sana. Sababu ukisoma katika Mwanzo hulume Mwanzo 16 unaona Sara wakati Mungu alikuja, Sara alicheka. Kucheka hiyo ilikuwa inamaanisha hakuamini hata yeye anaweza pata mtoto, sababu alikuwa mzee sana, alikuwa amezeeka. Na Biblia inatuangalia kwamba Sara na Abrahamu wote hawakuwa na uwezo wa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na uwezo. Ukiongelea Sara alikuwa completely tasa. Yaani wachana kusema ati uzao inaitwa nini? Ati uzao iko ndani. Yeye hakuwa na uzao, hakuwa na kitu chochote ambacho anaweza pata mtoto. Hakuwa nacho. Yaani wanasemaga hata hakuwa na umbu. Na Abrahamu naye hakukuwa mtu ambaye anaweza zalisha. Lakini walingoja kwa muda wa miaka 25. Baadaye Isaka alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. So haijalishi umengoja muda gani, muda yenye umengoja, Mungu atakuja katika wakati wake na atakupea kile ambacho unatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unatafuta Mungu atakuja kukupea. Wacha tuangalie katika Zaburi 139 na mstari wa 14 tukienda kumalizia. Zaburi 139 na mstari wa 14.
Maandiko yanasema, ninakusifu kwa sababu nimeumbwa, ninakusifu kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Kazi zako ni za ajabu, ninajua hayo kikamilifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi binadamu tunafaa tushukuru Mungu na tumsifu kwa jinsi alituumba sisi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi tu vile wewe uliumbwa, jinsi tu vile uko, hivyo tunafaa ushukuru Mungu, sababu wewe uliumbwa kwa mfano wake. Wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na mara mingi huwa nawaambia mnabeba chemichemi ya Mungu, ya Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Wewe uliumbwa kwa mfano wake. Sasa wewe unafaa ushukuru Mungu. Usikuwe mtu wa kunungunika. Kama umekosa kitu kidogo leo, imaanishi leo utakuwa nayo, kesho utakuwa nayo. Kama umekosa leo, kesho utapata. Kuna wake wengi, waume wengi wanakosana kwa manyumba sababu kuna kitu fulani imekosekana. Hicho kitu kimekosekana leo haimaanishi kesho hakutakuwa nacho. Ama wewe mzazi amekosa kukulipia karo, haimaanishi kesho atakosa kukulipia. Amekosa tu leo, lakini kesho atakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kama umekosa leo, wewe mwenyewe kama umekosa leo, usinungunike na ulalamike. Mara mingi wanasema kama unaona umekosa chakula cha kulala, kula ukule ndio ulale. Hauna chakula cha kukula ndio ulale. Watoto peke yao ndio waweze, lakini kama wewe mtu mzima vile uko, hiyo ni nafasi nzuri ya kwenda mbele za Bwana na uende katika kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna chakula, si ndio? Unaenda kwa kufunga. Ukishafunga Mungu naye atafungua njia yake. Wewe unafunga na Mungu anafungua, si ndio? Akupee chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri sasa uende mbele za Mungu na umwambie Mungu, wewe unajua hii hali. Sasa nimekuja mbele zako nifunge. Labda nikikula na lala usingizi, siwezi kumbuka kuomba. Unajua ukilala njaa hutalala usingizi, utaamka upige magoti. Lakini ukilala kitu imelala kwa tumbo, usingizi unashtuka saa 12, saa 1 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Tuwe watu wa kufurahi kila wakati. Na kama ni wanandoa, msikuwe watu ambao mnakorofishana kila wakati. Furahini. Kama mwenzako amefanya makosa, ita yeye, mwambie Babe, mume wangu, mke wangu, hapa sijafurahia. Hapa na hili na hili sijapenda. Na hapo mtafanya nini? Mtaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mtoto amekosa. Watoto wa siku hizi, unajua sisi tulikuwa tunachapwa, tunalimwa kama punda. Sijui nafikiri wengine mkuchapwa, nyinyi labda ni wa hii generation. Sisi tulilimwa vizuri. Tulikuwa tunachapwa vizuri.
Unapigwa na mchanga.
Lakini watoto wa siku hizi wachapwa. Siku hizi unamuita baba, mama, kuja kaa chini. Unajua hii na hii na hii ni mbaya. Lakini ukiwafunza hivyo wataelewa na watajua mama alisema hiki kitu ni mbaya. Watoto wa siku hizi ni werevu sana. Sisi wengine tuligrow kwa village, ilikuwa kiboko ndio inafanya. Unachapwa shule, unachapwa nyumbani.
Yeah, true.
Jirani akipatikana wewe anachapwa. Yaani wewe hakuna mtu anakuspare. Akuwe jirani, akuwe mwalimu, akuwe mzazi. Tena hata jirani akikuchapa unaenda useme nyumbani unachapa zaidi. Ilikuwa kiboko. Lakini Biblia inasema furahini kila wakati. Kila wakati mkae kama mmefurahi. Msikuwe watu wa kunungunika. Usikuwe watu mwenye umekunja sura. Usikuwe mtu mwenye mtu akikuongelesha unatoa matamshi mbaya. Furahini kila wakati. Na kila wakati furahini. Sababu Mungu anataka wewe ufurahi. Mungu alikuumba wewe ufurahi, ukuwe kama yeye, ndio wewe ulete mtu mwingine katika kanisa. Na wewe unawe uokoe mtu mwingine ambaye ako kwa dhambi. Sababu ukiweka sura ya kazi, nani atakufuata wewe? Nani ukimwambia kuja kanisa na umeweka sura ya kazi, wewe ni hata mtu akuongeleshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furahini na mfurahini kila wakati. Furahini na mfurahini kila jambo, kaeni kama mmefurahi. Kila kitu ambacho inafanyika katika maisha, kaeni kama mmefurahi. Mkishafurahi hivyo, Mungu na malaika mbinguni pia wanafurahi. Wanajua watu wetu, viumbe vyetu, watu wetu ambao tuliumba kwa mfano wetu, wamekaa kama sisi. Mungu anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame katika